Ni kwamba wameogopa. Ni kwamba kanuni ilikuwa ina maana hii mechi imetangazwa kwa muda mrefu na ikaonyesha kwamba haina kipengele, haitakuwa na sababu yeyote ya kuzuia timu kuingia kwa wakati mwafaka. Sasa cha ajabu tunaangalia watani wetu na si watani sasa. Yaani hawa ni waite kama wateja wetu. Sasa leo biashara yetu imedoda, mteja hajaja. Ni wateja make kama tumewapiga mfululizo mara 4 na hii mara ya 5 ilikuwa tuwapige. Kwa hiyo wameogopa, michungulio wameona wanapigwa mabao 10. Kwa hiyo wameogopa kuingia.
Sababu ni kwamba wamezuiliwa kuingia saa 1 usiku.
Hawawezi, usiku walikuwa wanaenda kuroga. Ina maana mchezo unachezwa, ina maana jana ndio ulikuwa unachezwa au leo? Maana leo ndio kulikuwa na mechi ya leo. Jana kama ni homework waliruhusiwa kuingia, lakini wakaona wazee wao, wazee nao walikuwa wanaenda kufanya homework. Walikuwa wanaenda kufanya homework. Mimi nasema wewe labda huna saa, huna simu.
Wanasema
Nasema simu ninayo hapa, sawa? Tufunua alafu one. Funua. Sio wazee walikuwa na gari hizi. Walikuwa na gari hizi. Hebu subiri. Subiri. Sio hapo. Si subiri uone. Subiri uone. Si hao. Hao hapo. Hao hapo. Hao hapo ni nini? Hao hapo ni nini? Wewe unakuwa mbishi. Unaona? Hao wazee wao hapo. Safi kabisa.
wamefika muda mrefu hapa, wamefika muda mrefu.
Ni kwamba wamefika muda mrefu Yanga wanawasubiria makoro, lakini makoro walishazoea kukimbia. Sawa? Leo si mara ya kwanza hatushangai. Leo si mara ya kwanza kukimbia. Tulishafunga kipindi cha kwanza, walipoenda kubadilisha nguo na ushauri wakapotelea huko. Kwa hiyo hatushangai leo. Leo tulitegemea kupata mwari, sawa? Lakini mwari amekimbilia huko. Kwa hiyo utaratibu utafuatwa na
Bodi ya ligi tayari imeshazungumza kuhusiana kwamba tarehe imepangwa.
bodi ya ligi wale, yani hakuna kitu ambacho kibovu kama Wallace Karia na bodi yake, na yeye ndiye anayetuharibia mpira kwa ushabiki ambao haufai na hazingatii kanuni na sheria.
Tarehe ikipangwa amwingii. Tarehe ikipangwa amwingii.
Tunaingiaje leo? Mpaka washabiki leo wengine tumetoka mikoa mbali, tumekuja hapa kwa ajili ya mpira, tumetumia gharama zetu. Sasa leo tunatumia gharama pasipo sababu yoyote, na hizo gharama zinarudishwa na nani?
Neno moja kwa bodi ya ligi.
Kwa hiyo hakuna haja ya kucheza na Simba makoro, wameshatuogopa. Sasa mtu akisha kuogopa hakuna haja ya kucheza naye, maana hana wachezaji wenye uelewa professional kama Yanga. Hawapo, hatuna, hawapo. Na hii dabi ilionekana haina kipengele.
Kwa hiyo kipengele kileta Simba.
Wenzetu kipengele wamekipata wapi? Kipengele wamekileta Simba ambacho hatukijui sisi. Wakati ambacho walisema kwamba dabi hii haitakuwa na kipengele. We mteja wangu, kipengele kimetoka wapi? Wakati ilionekana kwamba dabi hii haitakuwa na kipengele.
Naomba
Naomba unijibu kwanza hiyo.
ni kweli dabi.